E Mungu, umetumba tuje kuteseka. Mbona ni kama una upendeleo? Onekana kwetu basi.
Kaka, usikufuru. Mungu anajua sababu na sisi kupitia haya yote.
Hapana dada, Mungu ana upendeleo. Mbona anaonekana kwa wengine? Hebu nitazame, kwani mimi sijasoma? Nimesoma lakini sijapata kazi. Hebu angalia kweli, hata vibarua dada, hata kibarua kweli nimekosa dadangu.
Kuna nyota yako mashariki kaka. Kuwa na subra. Wewe unayemkufuru ndiye aliyekupa milki.
We Msubi, njoo tuzungumze.
Nafsi yangu imekuwa nzito sana juu ya ujio wa huyo mtu wako.
Ngoja nikamsikize dada. Kuna pesa nilimwomba aniazimishe.
Option iliyopo, nahitaji pesa kwa sababu ya birthday yangu siku ya kesho. Budget nishakwambia nahitaji 500,000. Na hiyo 500,000 yenyewe hata hainitoshi.
Lakini mpenzi, unaona hali ya dadangu. Nakuomba huu mwaka acha upite. Mwakani tutafanya kubwa.
Okay, sawa. Nitatafuta mtu anaweza kunihudumia.
Dada, hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho.
Unamaanisha nini?
Injini ya gari imezimikia katikati ya safari. Leo umenitamkia waziwazi.
Ninakuombea usife moyo, maana dunia sio rafiki yako. Wewe fuata nyayo za Kristo aliyekufia kwa mizigo yako. Kwa walimwengu watakufumba machoni, mioyo membamba hawatatamani uitwe mshindi. Moyoni wivu unawasonga.
Nimekuelewa dadangu. Ngoja niende kwa Dembo, labda huenda akatusaidia hela ya kula leo pamoja na hela ya dawa.
Uwe na safari yenye matumaini. Futa machozi, nenda.
Sleepless Beats.
Vipi ndugu yangu? Dembo, ndio umeamua kuniadhibu hivi kaka?
Yaani ngoja mimi ni nakili tu kabisa, yani mimi niliteleza tu, yani sio kama ambavyo unafikiria wewe.
Keri, yaani kweli umeshindwa kwenda hata kwa mtu mwingine wa mbali, unaamua kwenda kwa rafiki yangu kabisa?
Yaani kasoro yako ni moja tu Msubi. Hunipi sasampa. Alafu pia wewe sio mwanaume lijali.
Najua shida sio urijali. Mimi sio mwanaume wa daa. Kichwa chako kimejaa sasampa. Dembo, mimi ni kaka yako, mimi ni ndugu. Vingapi tumevifanya mimi na wewe kaka? Yaani leo hii kisa mwanamke unanisaliti ndugu yangu. Okay. Sawa. Shukrani.
Kwanza amekuja moto. Nilikuwa nawaza namna gani nimtulize. Umeona nilivyokuwa mibounce, ni maneno mawili tu amechanganyikiwa. Yaani baby kiukweli umenipatia. Kutoka asubuhi yani nalishwa tu kwa ulimi humo ndani. See. Alafu nikwambie kitu. Mimi nikuta niko solo ndo ukanipenda.
Usijali baby. Thank you honey. Nakuomba kesho usikose kwenye birthday yangu kwa sababu nina mpango wa kukutambulisha.
Jamani, kama vile niko peponi yani.
Mwah. Okay, basi baby wangu tukaoge.
Wewe twende.
Mungu anakusikia na pia anatambua jitihada zako. Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana bro. Kwa nini kila siku sisi tu?
Mungu yupo nyakati za furaha, hata pia nyakati ngumu yupo.
Sisi kwetu hakuna nyakati za furaha. Kila siku ni nyakati ngumu tu hapa.
Ni nini kinachokukatisha tamaa?
Hebu tazama hali ya dadangu hapa. Yaani maradhi yamnyemelea, hataki kutoka mwilini kwake kwa sababu tu sina pesa. Hivi ninavyokuambia hata usiku wa leo sijui atakula nini.
Mungu atafanya na neema itakuja katika familia yenu kama mvua. Usichoke kuomba na kupambana pia.
Amina kaka. Mungu akubariki.
Hiyo itawasaidia katika namna moja ama nyingine.
Da, nashukuru sana ndugu yangu. Yaani sijui nikushukuru vipi. Lakini kitu ulichokifanya hivi ni kitu kikubwa. Naomba Mwenyezi Mungu akuongezee hapo ulipotoa kaka.
Usijali ndugu yangu, tuko pamoja.
Shukrani sana kaka.
Odi.
Jamani Zuu, karibu.
Nashukuru. Habari za leo?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu sijambo.
Kamsubi nimemkuta?
Hapana, kaka ametoka.
Sawa. Sasa nilikuwa nina ujumbe wake. Alituma maombi katika kampuni yetu na Mungu amesaidia, majibu yamekuja vizuri.
Jamani, Mungu ni mwema. Nashukuru sana Mungu na mimi kakaangu amepata kazi. Nashukuru sana.
Sawa, sasa utakuja umpatie hii.
Mungu akubariki sana. Yaani sijui hata nikupe nini ndugu yangu.
Sawa, ngoja mimi niende.
Karibu acha tukae.
Nashukuru.
Jamani Zuu, hata maji.
Siku nyingine acha niwe ofisini.
Haya, karibu tena.
Sawa kweli.
Haya. Asante Mungu. Yaani siamini kama kakaangu amepata kazi. Mungu ni mwema.